Na mkuelekea katika mchezo wa kimataifa siku ya Jumanne tarehe 7, Simba Sports Club dhidi ya Vipers Uganda. Kumbuka matokeo ya kwanza pale nchini Uganda, Simba Sports ilifanikiwa kushinda goli 1-0, na hapa sasa ni mchezo wa marejeano. Hii ni klabu bingwa Afrika hatua ya makundi, raundi ya 4 inaelekea. Atakayeshinda hapo ndiye katika mazingira mazuri. Pembeni yangu ni naye Kisugu, shabiki na mwanachama mkubwa wa Simba Sports Club. Tunakwenda kuzungumza naye atuambie wao kama wanachama mashabiki wamejiandaaje kuipokea Vipers hapa nchini ili kuhakikisha kwamba haitoki kwa Mkapa. Kisugu bwana, habari?
Habari nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema siku ya Ijumaa. Nafikiri tuko vizuri, tuko sawa sawa. Tunasubiri tu muda kwenda kupata ibada na mambo mengine yanayofuata, lakini kikubwa lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu tukiwa na afya njema.
Uliwatazama Vipers mchezo wa kwanza na wanakuja hapa kwa Mkapa. Nakumbuka mchezo wa mwisho mmepoteza goli 3-0 dhidi ya Raja. Vipers anaingiaje hapa?
Kwanza lazima nikiri mechi itakuwa ngumu kwa sababu siku zote unapozungumza swala la klabu bingwa katika bara la Afrika hakuna timu nyepesi. Kila timu maana yake kwamba ni bingwa kwenye nchi yake, na ndio maana kwamba ameingia katika hiyo mashindano. Kwangu lazima nikiri mechi sio nyepesi, mechi ni ngumu sana, lakini kimsingi wana Simba natakiwa tujipange ili kuhakikisha kwamba tunapata point 3 na kuweka matumaini mazuri kwenda robo finali ya klabu bingwa katika bara la Afrika. Kuna watu wanavyozungumza swala Vipers wanafikiri na mtazamo wao labda ni mechi ambayo itakuwa rahisi. Mimi kwangu naona mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa finali. Nichukue nafasi hii kupitia Manara TV niwaombe sana wana Simba wenzangu kuweza kwamba kujipanga, kuweka mikakati iko sawa ili kuhakikisha tunakwenda kuchukua pointi 3 dhidi ya Vipers katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tunasema kwa Mkapa hatoki mtu, na kweli kwa Mkapa alikuwa hatoki mtu, lakini kwa bahati mbaya mechi iliyopita na Raja Casablanca tuliweza kuipoteza pale. Kimsingi tunahitaji sasa kurudisha imani kwa wana Simba kuhusu kwa Mkapa hatoki mtu, tuendelee na ile slogan yetu ili kuhakikisha kwamba Vipers hatoki katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na imani wana Simba tukikutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, tukienda kupiga full house ile uwanja, maana yake kwamba tukienda mpirani vibe letu tunaweza kupeleka sana pressing kwa wachezaji wetu ili kuhakikisha kwamba tunapata point 3 juu ya Vipers.
Mlionekana na baadhi yenu walisikika wakisema kwamba uongozi ndio ilipelekea sababu kubwa ya kupoteza mchezo wa kwanza. Hii hapa vipi imekaaje na mmesharekebisha, labda viongozi wameweka sawa hii?
Kwanza kwenye wengi kuna mengi. Siwezi amini hata siku moja kupoteza mechi na Raja kwamba viongozi walikuwa wanahusika. Cha kwanza kwamba lazima nikiri Raja Casablanca ni timu kubwa. Tumefungwa na timu ambayo wametuzidi uwezo. Ukiachia management ya timu yao, uwekezaji kwenye timu, pia ukija hata mchezaji mmoja mmoja kwa maana kitimu, lazima ukubali kwamba quality yao ni kubwa. Unapozungumzia Raja Casablanca, unaizungumzia timu ya ubora katika bara la Afrika ya 4. Unapozungumzia Simba kwenye bara la Afrika ni timu ya 12 kwa ubora. Maana yake unaona hapa kuna mpishano katika uwezo wa hizi timu. Kwa hiyo siamini kwamba viongozi wa Simba walihusika kupoteza ile mechi. Isipokuwa lazima niseme dakika 90 pichi ilikwenda kuamua, quality ya Raja Casablanca ilipelekea sikupoteza mchezo.
Na mama Mheshimiwa Rais anatoaga fedha zake zile, kila goli ananunua kwa milioni 5. Mna uhakika mtazichukua hapa nyumbani kwa Mkapa?
Kwanza nimpongeze mama. Kwanza nimpongeze mama kwa kitendo kikubwa alichokifanya kuwapa morali wachezaji wetu. Lakini sisi Simba hatuangalii sana pesa aliyotoa mama. Tunachokiangalia ni kauli ya mama. Maana tunaamini kwenye itifaki, rais alipozungumza jambo ni amri anaipeleka kwa wananchi wake. Kwa hiyo sisi tuna amri ya kutoka kwa mama kwenda kuifunga Vipers. Ile milioni 5 inakuja kama motivate kuhusu wachezaji, yani kuwapa ile motisha kwenda kupambana. Kwa hiyo lazima nimpongeze, pia niwaambie wachezaji wa Simba kupitia Manara TV, kauli aliyezungumza mama inahitajika kwenda kuitimiliza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na ninahisi tukifanya vizuri zaidi, kwa sababu mama ni mlezi, ukimwachia rais, sifa ya mama anakuwa mlezi kwa watoto. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya ulezi, sifa ya pili ya urais wake aliokuwa nao, tukaenda kumfunga Vipers, naamini sio milioni 5 tu. Mama na makubwa anaweza kutufanyia Simba kuacha hiyo milioni 5. Kwa hiyo niwaombe sana wachezaji wa Simba wasiangalie tu milioni 5, waitafute milioni 20, milioni 50 kutoka kwa mama. Wakifanya vizuri, nafikiri mama ana uwezo wa kutoa zaidi ya milioni 5. Kwa hiyo lazima niseme kwamba nimpongeze Mheshimiwa Rais namna ambavyo alivyowekeza pia kwenye michezo, alivyopeleka spirit kwa wapambanaji wetu. Kwa hiyo kwangu nimpongeze, na kikubwa tunakwenda kulifanyia kazi hili, na imani kwamba Vipers anakwenda kufungwa zaidi ya goli 3-4 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Sawa, tumalizie hii. Rafiki yako Haji Manara vipi, umemiss?
Nimemiss sana Haji. Haji Manara ni mtu muhimu sana katika michezo katika nchi.
Ni mtu muhimu sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Haji unapozungumzia lazima ukubali kuna kitu amekileta katika football ya nchi. Lazima, hakuna namna. Kama una chuki zako unamchukia, kama humpendi, kama humtaki, lakini mwisho wa siku mwenye haki lazima apewe. Ana kitu kikubwa sana katika mpira kwenye nchi hii Haji. Kwa hiyo lazima nichukue nafasi hii nimpongeze sana. Nimemiss sana kwa sababu alikuwa mtu wangu wa karibu sana alivyokuwa Dar es Salaam na alivyokuwa Simba Sports. Sasa hivi yuko Dar es Salaam Young Africans. Hii maamuzi yake ameamua, nimpongeze, anajua anachokifanya kwa sababu yeye mtu mzima, lakini binafsi lazima niseme nafika mahala kufungiwa kwake Haji, japokuwa kweli alikosea, lakini kuna muda mwingine na miss. Kwa hiyo ukiniuliza rafiki yako Haji Manara umemiss, nimemiss sana Haji. Jana nilikaa sehemu nikawa namtizama, unajua Haji katika mtu anapenda sana utani Haji. Nilikuwa nimemwangalia amekaa kwenye ofisi moja na kula ugali wake na sukari. Kiukweli lazima niseme ndani ya moyo wangu, yani nilivutiwa na kile kitu ambacho anachokifanya, kwa sababu asili wa Tanzania ili tufike, kuna muda lazima mnakerana, kuna muda lazima mnafurahishana, mnakaa mnacheka, ili mradi maisha yafanyeje, yasonge. Kwa hiyo leo umefanya jambo kubwa, unanihoji ndani ya Manara TV. Unapozungumzia Manara TV maana yake unamzungumzia Haji. Ukitaka kujua Haji ana kitu, nyinyi mnanihoji sasa hivi mko chini ya nani? Ya Haji. Maana yake katika lugha nyepesi, Haji ni bosi wenu. Angalia Haji anakwenda kuwa kiwanda, maana yake anakwenda kutengeneza ajira kwa vijana. Leo ukiangalia Manara TV iko nyuma zaidi ya watu 15 16. Kwa hiyo unapozungumzia Haji, nafikiri unamzungumzia mtu ambaye kwa kweli ana kitu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mfikisheni salamu zangu hizi, pengine nimpongeze sana, mwambie nampongeza sana katika hichi ambacho anakifanya, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atafanya haya na mengine zaidi.
Hapo uligusia, umesema jana umemuona akifanya utani wa kula ugali na sukari. Wewe ungeweza kufanya hivyo? Wewe unaweza kula ugali na sukari?
Wakati ukifika unaweza kufanya. Lakini hiki ambacho kinachokifanywa hichi naweza na nimeshakula ugali na sukari.
Unaweza kufanya au unakula?
Ukiangalia watu ambao walioishi katika miaka kuanzia ni kweli watu walikalangu miaka 85, 86 mpaka 80, swala ugali na sukari jambo la kawaida. Afadhali sukari tamu, brother, watu wamekula ugali na ndimu. Ni story ndefu kitaka kuzungumzia hivi. Hususan sisi watu wa pwani, ukituambia kula ugali na sukari, ugali na ndimu ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo kitendo cha kile Haji jana kukaa nyumbani kwake kula ugali na sukari, mimi nafikiri kuna jambo kwamba alikuwa anakumbusha wazee kama sisi wa zamani, pia alikuwa katika utani ili maisha yaende.
Asante sana Kisugu.
Nashukuru sana.